Ya Waziri Mkuu mstaafu awamu ya tatu Daktari Frederick Sumaye.
Nilipokuwa waziri mkuu wa hii nchi, Chama cha Mapinduzi hakijawahi kupingwa, na leo hii nimestaafu, naomba iendelee kuwa kama ilivyo. CCM oye! CCM oye! Nafahamu watu wa CCM ni wachapakazi kweli kweli, na nafahamu watu wa Ubungo ni wachapakazi kweli kweli, na naamini Ubungo safari hii mmeshavumilia kwa muda mrefu, hamtoniangusha. CCM oye! CCM safi! Naitwa Dr. Frederick Sumaye na leo sina mazungumzo mengi, nimkaribishe mzee wetu mstaafu Mzee Mwinyi, maanake amesema anataka kuondoka na umri umeshakwenda, tumruhusu.
Kwanza ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum. Wakristo, tumsifu Yesu Kristo. Nilipokuwa rais niliongea sana sala la umoja. Hili sala la umoja hili ndo sala muhimu. Bali nilipofika Bukoba nikaambia ndugu zangu wa haya, mkazane sana kwenye ndizi. Toka pale nikaenda Tanga nikawaambia wakazane sana kwenye mifenesi. Alikadhalika Morogoro wanalima sana mikonge, wakazane sana kwenye mikonge. Na ndio maana mlipotaka kuvuna, kulima, kusafiri mkatafute pembejeo, nikasema ruksa. Tunaenda haraka haraka kwa sababu msafara upo karibu. Huyo ni mheshimiwa mzee wetu hayati Mzee Mwinyi. Tu balance kidogo. Wangapi wanataka kumsikia Mama Samia? Huyo tunamweka pending. Baada ya viongozi kumaliza tutaenda na Mama Samia, lakini hapa ngoja niguse kidogo. Ndugu yangu aliipatia sana sauti ya Nyerere, lakini nahisi hotuba kidogo ilikuwa rama ya serikali. Rama ya serikali alikuwa rama takuna. Alikuwa zamani. Lazima tuelewe, lazima tuelewe. Watanzania wanataka kiongozi atakayeweza kusimama kwa ajili ya Watanzania. Watanzania wanataka kiongozi atakayeweza kusema kwa ajili ya Watanzania. Hawataki kiongozi atakayesema kwa ajili ya kabila lake. Hatutaki kiongozi atakayesema kwa ajili ya mkoa wake. Sasa ndugu zangu, unajua kuna mambo yanakuja, lazima tuelewe hivyo, lazima tuelewe. Chama cha Mapinduzi sio chama cha kiuniuni, sio chama cha kiuniuni. Lazima muelewe hivyo. Chagueni viongozi watakaowapeleka Tanzania ya hali, watakaowapeleka Tanzania ya maendeleo, watakaowapeleka Tanzania yenye kila ambacho mnahitaji. Mimi sikuchaguliwa na Watanzania kuwa tango la ulanguzi. Sasa Watanzania leo wamekusanyika. Wamekusanyika hapa kuwasikiliza. Wanataka kuwasikiliza. Watanzania wamekaa kwenye jua. Wamekuja kuwasikiliza. Na nyinyi viongozi wasikilizeni. Mwasikilize Watanzania kwa sababu wao wamekuja kuwasikiliza. Nasema uongo Tanzania? Sasa Watanzania hawataki mambo ya kiuriuri. Asante. Huyo ni mheshimiwa mzee wangu, mzee wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sijamwandika.
Lakini ya mwisho mheshimiwa kanambia hapo usiondoke kienyeji, viongozi wa kike hujawazungumza. Mimi naomba ya Mama Samia tuiweke ya mwisho, ila tuongee sauti ya spika wa bunge mstaafu mama yetu Anna Makinda. Niseme asanteni sana na nimefurahi. Baadaye tutaendelea. Nashukuru sana, nawapenda sana.